Jumapili, hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na uwezo wa kutusamehe dhambi ni Yesu, mwenye kuabudiwa mbinguni na duniani ni Yesu, mwenye kutuokoa wanadamu wote dunia nzima ni Yesu peke yake aliyeshinda kifo na mauti. Alama ya mnyama huyu yani Rumi ya kidini ni Jumapili, hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Alama ya mnyama huyu yani Rumi ya kidini ni Jumapili, hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na uwezo wa kutusamehe dhambi ni Yesu, mwenye kuabudiwa mbinguni na duniani ni Yesu, mwenye kutuokoa wanadamu wote dunia nzima ni Yesu peke yake aliyeshinda kifo na mauti.
Haya, mbarikiwe. Mbarikiwe sana. Huo ni wimbo ambao unaimba kitabu cha Ufunuo 13. Kama wewe ni mtu ambaye una Biblia ndani ya nyumba yako, fungua kitabu cha Ufunuo 13 utaweza kuelewa. Huu ni wimbo ambao umetungwa katika maneno ya Biblia. Na wimbo unapotungwa ndani ya Biblia unakuwa na ladha yenye kutamanika, yenye kutaka kusikiza. Unakuwa ni wimbo wa pekee wenye kufurahisha, maana unaimba yale ambayo yameandikwa ndani ya Biblia. Watu wengi wamekataa mpaka kuchukua huduma namba wakidai ni corona, wakidai ni 66 inawapata. Hiyo ni 66, wachana nayo. Lakini ni kwa kutojua. Ndio tunawaambia tutapokaa katika mkutano huu, na wewe ukuwe mwaminifu mwenye kusikiza kila kitu ambacho tunafundisha, kwa hakika utaelewa 66 ni nini, na kwa sasa utajua inaendelea. Mungu anaweka muhuri wake na mnyama pia, 66 inaendelea. Ndio maana tumekuja kuonya mapema ujue 66 ni nini. Usiambie watu 66 ni huduma namba, usiambie watu 66 ni shindano ya corona, usiambie watu yale yote. Biblia haijaongelea hayo. Leo tutajifunza. Na mimi ningesema hivi, huu unabii ni wa dunia na ni historia ya dunia ambayo kama pia kitabu kama Qurani kina unabii kama huu, Waislamu wakihubiri, mimi nitaenda kwa crusade yao nitasikiza, maana utakuwa unatoa unabii ambao ni wa dunia ambaye inahitaji kukaa ndani yake. Lakini unabii unapatikana katika kitabu cha Biblia, na Mungu anatupea unabii wa siku za mwisho. Ndio nakwambia hapa itakubidi uweke dhehebu lako mfukoni, mafundisho yako ya kusema mambo ya dini uweke pembeni, kisha uje katika mkutano huu, maana hapa utatoka na elimu kubwa, maana tutafundisha Biblia na Biblia itajitafsiri yenyewe. Msomaji, Mhubiri 12:12.
Naam. Kitabu ni cha Mhubiri 12:12.
Ndiyo. Inasemaje?
Pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema 12:12 Mhubiri inasema 12 inasema tena, zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo.
Ndio. Ndio.
Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana huchosha mwili.
Ubarikiwe mtumishi.
Asante.
Mpishe mwenzako naye akusaidie kusoma, maana Biblia inashauri kusoma sana huchosha mwili. Karibu ndugu yangu Bosco. Sasa tunaingia katika maandiko, na tunapoingia katika fundisho la unabii, mimi ningesema mafundisho ambayo tutahubiri hapa, kwanza, maana Biblia itajifafanua na Biblia itaongea. Wewe usitokee kule pembeni ukasema tunaingilia makanisa ya watu. Usitokee kule pembeni ukasema Biblia sijui nini. Mkutano huu utakuwa ni mkutano wenye kufundishana, Na tena hatujakuja kujiita watakatifu kualiko wengine, lakini tumekuja kuwaleteni ujumbe ambao pengine mungependa kuujua na mjapata mwenye kuwaambia. Ndio maana tumekuja hapa, ni tuwafundishe, na kama utaona kuna mahali tumebana kidogo, tunakaribisha mkutano huu uje na wewe utuweke sawa, na utakapotuweka sawa kulingana na neno la Mungu tutakubaliana na wewe. Maana hapa hatujakuja kubishana tu kwa maneno ya midomo, na hapa tunafundishana kulingana na Biblia. Biblia yenyewe inaongea, na hata hapa tutakubali hadi debate. Ukitaka tujadiliane, hata utake tukupee muda tuulizane maswali, lakini zitoke ndani ya Biblia. Hapa maelezo hatukubali, tunataka maneno. Swali ukiulizwa unajibu swali, tufundishane hadi kieleweke. Na pia Yesu ametushauri Mathayo 5:37. Hebu angalia maneno ya Yesu anasema aje katika mikutano kama hii. Tukikutana na watu ambao wanahitaji tujadili pamoja, anatushauri aje? Soma 37.
Mathayo 5:37.
Soma msomaji.
Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo,
Maneno yenu. Ukiulizwa swali kulingana na mkutano wa Mungu unasema ndio
sio sio,
ama unasema la, la, si hivyo, ama ni ndio. Sio statement. Endelea chini kidogo.
kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Hey, ndio. Ukisikia mtu analeta maelezo mengi, anakataa kufafanua Biblia jinsi inavyosema, ujuange mapema huyu ni ajendi wa shetani. Lakini sisi hatutajipiga kifua tujiite watakatifu kualiko ndugu zetu. La, hilo hatutafanya hapa. Mtu yoyote ambaye ukimuona hata kuna pahali amepungukiwa, pengine ni kwa kutofundishwa na mhubiri wake. Sasa sisi chenye tutafanya, tutakufundisha kile ambacho Biblia imefundisha, ndio na wewe uweze kufahamu, uweze kujua. Maana wahubiri wa wakati huu wamekuwa ni wakora, hawataki kuhubiria watu ukweli. Wamefungua makanisa, kazi yao ni biashara, ni biashara, ni toa ndio ubarikiwe. Na Mungu anasema utoe jinsi amekubariki, lakini wao wanadai utoe ndio ubarikiwe. Yaani Mungu amekuwa polisi, umupee ndio akuache. Kinyume na Injili. Mungu ambaye tunahubiri hapa ni Mungu ambaye unatoa jinsi amekubariki. Anakubariki kwanza ndio utoe. Hautoi ndio akubariki, anakubariki ndio unatoa. Hata ukitoa 50 bob inakubalika. Kwa nini? Pengine hiyo ndio ulipewa. Hatuhubiri makanisa ya panda mbegu. Mbegu hapa itakuwa ni neno la nani?
Na Mungu.
Ni neno la Mungu, ndio mbegu ambayo tunahubiri hapa. Mbegu ambayo Biblia inasema ipandwe ni neno la Mungu. Lakini juu wahubiri wamechukua, ukiwauliza swala kama hili, watakwambia unabii huu wakuletea hadithi nyingi ambazo hazikubaliki. Petro anasemaje msomaji? Petro, niangalie Petro wa pili 1:19. Twende.
1:19 kitabu ni cha Petero.
Petro anasemaje?
Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu,
Hey! Sisi hatujakuja kuhubiri hadithi, ndio?
tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake.
Kabisa. Kabisa. Hapa hatuhubiri hadithi wala za kutungwa. Biblia iko sawa kabisa. Tunahubiri jinsi ilivyo na Biblia inajifafanua yenyewe. Tunapatana vizuri. Rudi kwa hiyo hiyo Petro hiyo 19 wa kwanza nadhani 1:19
1:19 1:19 inasema
inasemaje? Nasi.
kwa maana imeandikwa
Nataka nasi 2:19 au 1.
2:19
Wa pili 1:19. Twende Petero.
1:19 ndio hiyo 19. Nasi tuna lile neno la unabii,
Nasi, Biblia inasema nasi, maana katika Biblia kuna watu ambao ni Wakristo. Wakristo wa Biblia wanasemanga aje?
tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Kumbe katika Biblia, mitume wa Biblia wanasemanga wao wako na nini?
Neno la unabii imara zaidi, ambalo mkiangalia
Liloaje? Ndio. Mkiliangalia,
kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka mtakapopambazuka
ndio, ndio, mpaka kutakapopambazuka.
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Kumbe mitume ndani ya Biblia wanadai wana nini? Neno la unabii, tena neno la unabii ambalo liko imara zaidi.
Mara zaidi.
Sasa tuulize Yesu, na sisi ambao ni wa siku za mwisho tukitaka kujifunza unabii tuende wapi Yesu? Mathayo 24 mstari wa 15. Twende msomaji.
Kitabu ni cha Mathayo
Tumuulize Yesu, watu wa siku za mwisho tukitaka kujifunza unabii twende tusome kitabu gani? 15
24:15, Biblia inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
inasemaje? Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu.
lile lililonenwa na nabii
Yesu anasema kuna chukizo ambalo lilinenwa na nani?
Danieli, limesimama katika patakatifu,
Ndiyo. Kumbe ndani ya Biblia Yesu anatuambia kuna chukizo ambalo nabii Danieli alinena, linatakikana lisimame patakatifu. Tutakapoliona limesimama patakatifu.
asomaye na afahamu.
Sasa wewe kama penye unashiriki, mimi sijui ni wapi, kama wewe pastor wako hajakufundisha chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, haujuangi ni gani, mimi ningekukaribisha kwa huu mkutano. Njoo, mambo ya dini weka pembeni, wacha kujipigapiga kifua ati hiyo si kanisa yetu. Mambo yetu ya kanisa tunahubiri kanisani, yenye tumeleta hapa ni ya hadhara, yenye kila mtu ni muhusika. Mungu mwenye tunahubiri ni Mungu wako, na wewe njoo usikize, na kama utakuwa na swali tutakupea kiti utuulize swali na sisi tukuulize maswali na kisha ukiwa ni mwanafunzi tutakufundisha, ukiwa ni mwalimu tutaulizana hadi tujue ni nani anafundisha ukweli. Na ninapoanza ninasemaje? Sisi hapa hatutaki kujiita watakatifu kuliko ndugu zetu, na hata kama tunashiriki Jumamosi, ina maana pia ndugu zetu wa Jumapili, sisi wote ni watu tunapigania kutafuta ufalme wa Mungu, sio makafiri, ni ndugu zetu katika Kristo, lakini kuna kitu huenda hawajui na sisi tunajua. Ndio tunawaambianga aje, njooni tuulizane pamoja kama watu wote ambayo tuna Bwana mmoja ambaye ni Yesu, na kuna pahali ambapo tutatafuta pa kuenda. Hilo tu. Na Yesu anasemaje? Msomaji, ningependa pia niulize Yesu. Yesu, wewe unajuanga unakuanga na kanisa la kweli, na kuna wengine ambao ni wako hawakuangi ndani ya kanisa la kweli, inapaswa wafanyie nini? Yohana 10:16. Twende.
Yohana 10:16 kitabu kinasema, na kondoo wengine ninao, na kondoo wengine ninao, na kondoo wengine ninao, ambao si wa zizi hili,
Yesu anasemaje? Rudia tena. Tena. Ndio. Hao kondoo sio wa nini?
wa zizi hili.
Kumbe zizi ni nini?
Kanisa
Na kondoo ni nani?
ni watu
Kumbe Yesu ana watu wengine ambao sio wa nini, ambalo yeye anajua ni kanisa la kweli.
wa hili kanisa
Kumbe Yesu anakuwa na watu wake ambao sio wa hilo kanisa la kweli.
la kweli, na hao nao
Endelea kidogo. Hao watu wa Yesu ambao wako kwa kanisa la kweli,
imenipasa kuwaleta,
kumbe Yesu atawaleta. Kisha
na sauti yangu
hao watu wa Yesu sauti yake ndiyo,
wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
ndiyo. Yesu makusudi yake ni tuwe makundi mangapi?
Moja.
Kundi likuwe ni mo.
Moja.
Ndio tunasemanga hivi ndani ya Biblia kanisa ni mbili, asikuangi tatu, la yule adui na la Kristo. Sasa wewe mwenyewe utaamua uingie kwa la adui ama uingie kwa la Kristo. Lakini noti za bandia zinakwanga aina mbalimbali, lakini noti original ni moja tu, bandia ndio mbalimbali. Na mimi ninaposoma ndani ya Biblia, kwa mfano Matthew 16:18, Nipigie msomaji Mathayo 16:18 usikie Yesu anapoongea.
16:18 kitabu cha Mathayo. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Yesu anaambia Petro aje.
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio. Anajenga makanisa ama kanisa?
Kanisa.
Rudia tena.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Na Kenya kuna kwa na makanisa ama kanisa?
Makanisa.
Sasa wewe mwenyewe jiulize, hilo lenye wewe unaingia ndio lenye Yesu alijenga ama ni lingine? Maana utakapoingia kwa lingine lenye Yesu hakujenga, sasa wewe umetangaza vita. Hapo ndio shida itatokea. Lakini ndio tukusaidie wewe uje hapa tutafute kanisa lenye Yesu alijenga mwenyewe ni lipi? Maana ndani ya Biblia kanisa ni ngapi?
Moja, mbili
Moja la kweli na moja la uongo.
la uongo.
Lakini tumeambiana noti za bandia zinakuanga nyingi fake aina kulingana na company zenye zinatoa, lakini ya noti original Central Bank inatoa noti original tunatumia.
Hey. Ni moja tu, ile ya De La Rue.
Basi sasa wewe mwenyewe jiulize ni wapi. Nipigie Danieli 12:4. Tuingie sasa kwa unabii. Na unabii, kuna watu wanafikiria unabii wa Biblia ni kuita crusade, uanze kutabiria watu vitu za Kenya na kuambia watu wao sijui kuna nini, rais atakuwa wa Kenya ni fulani. Mungu hana hiyo time.
Danieli
Danieli 12:12. Si Yesu ametuambia twende 12:4. Si Yesu ametuambia tukitaka kujua siku za mwisho tulitafute chukizo ambalo linenwa na nabii Danieli tujue basi hilo ndio siku za mwisho. Danieli alipoona haya machukizo aliambiwa nini? Msomaji,
kitabu cha Danieli 12:4.
inasemaje?
Lakini wewe e Danieli,
Danieli aliambiwa, lakini wewe Danieli.
yafunge maneno haya,
Danieli akashauriwa haya maneno yenye yameonyeshwa ayafunge. Twende.
ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Kumbe maneno yenye Danieli alionyeshwa yalikuwa ya wakati gani?
Wa mwisho.
Wa siku za mwisho. Lakini ukiuliza mapasto wa siku hizi watakwambia pepo ya maswali shindwe.
Hiyo itafunguliwa mbinguni,
Inakwambia itafunguliwa mbinguni. Siku za mwisho ni mbinguni au ni duniani? Duniani.
dunia.
Ndio kama wewe ni mhubiri ambaye ni mhubiri wa kweli, lazima ufundishe watu wa Mungu ni nini chenye Danieli aliona. Na ndio nikawaambia tutaanzia Danieli 2, ile sanamu ya Danieli ilisimamia nini na maana yake ni nini. Tutaenda Danieli 7, kuna wanyama wakubwa wanne katika kitabu cha Danieli 7. Tuelezane, mnyama wa kwanza alisimamia nini, wa pili hadi wa tatu na wa nne ambaye alifanya Danieli akakosa usingizi. Na huyu wa nne Biblia inatuambia alizuka pembe moja ambaye iliwatesa watakatifu wa Mungu na kunena kinyume chake aliye juu. Sasa wewe inafaa ujue hiyo pembe ilikuwa ni nini na inasimamia nini. Na mimi naweza kushauri, badala ya kujiingiza kwa maneno ya Ukristo kwa kutojua, ni heri uachane nayo, uchape biashara. Siku ile utasikia Yesu ametokea, we kubali uende motoni roho safi kuliko kusumbua sumbua watu. Unataka uamini na unaamini uongo. Ni ya nini? Ni heri uachane na mambo ya imani kabisa kuliko uingie mchungaji akuchangishe pesa yako, akumalizie kila kitu na akutolee unabii wa uongo, akufundishe uongo. Umefunga kazi zako, umeenda ibada na mwisho ni jehanamu inakungoja. Wewe unaona itakuwa ni vipi? Ni hasara kubwa, hasara kubwa kabisa. Ndio hizi hasara tunapoziangalia ndio tunaamua tukuje waziwazi na tuweke viti hapa, tuulizane maswali. Kama kuna mchungaji area hii atasikia tumehubiri maneno ambayo ni kinyume na mafundisho yake, aje hapa kuwe na kinyang'anyiro, tuelewe ukweli uko wapi. Maana ndani ya Biblia kumejaa vinyang'anyiro. Mchungaji anakuja, wenye wanadai wana kweli wanakutana, wanaulizana maswali mpaka mshindi apatikane. Nipigie Matendo 18:28, nipigie hapo kwanza. Manyang'anyiro yako. Kuna watu siku hizi nasikia neno la Mungu halishindaniwi. Wapi uongo huo? Neno la Mungu ni la kushindania.
Twende 18 18 28 Matendo.
18:28 kitabu ni cha Matendo, Biblia inasema kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote
Kumbe kulikuwa na mjadala kati ya Apolo na nani?
na Wayahudi
Wakajadilia wapi? Ndani ya katika soko mbele ya watu wa nini ilifanyika?
wote,
Aliwashinda kwa njia gani?
akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Kristo,
Yesu Kristo.
ya kuwa Yesu ni Kristo.
Kumbe Wayahudi waliongojea Kristo pasipo kujua ndio nani.
Yesu.
Lakini Apolo akawaita, njooni tufanye mkutano, tuonyeshane kwa njia ya maandiko. Biblia inasema mshindi alipatikana. Alishinda kwa njia gani?
Maandiko
Ni maandiko. Ndani ya mkutano unapoingia, wewe kama ni mtu wa Mungu, tushindane kwa njia gani?
ya maandiko.
Hivyo ndio utakuwa wewe ni mkweli. Lakini kama ni maneno maneno, oh, oli baba baba, shindwe sijui nini, vituko vituko, hiyo haikubaliki ndani ya Biblia. Kwa Biblia ni utoe hoja na mimi nitoe hoja, watu wasikize, wajue ni nani ameshinda. Ndio kanisa la Mungu la kweli tutalijua. Lakini wahubiri ndio ninasema kama ako hapa na asikie tunahubiri maneno kinyume na mafundisho yake na akuji, basi hiyo ni mkora. Tuweke mazingira sawa mwalimu, ndio tukienda mbele kiwe kinapeperuka tu vizuri tu, maana kwa uwanja huu kitaeleweka. Kitakosa kueleweka kwa wale ambao hawataki kweli. Kazi yao ni Wayahudi wa raundi hii wa kutaka kupigania dini, lakini sisi tunapigania Biblia, hatupiganii dini. Tuingie katika Biblia, usikie wachungaji. Kama wewe ni mchungaji unakaa mtaa huu, leo tumeingia na wewe, pengine imani yako na mafundisho yako si sawa na yetu. Usipokuja unakuanga nani? Nisomema Yohana 10:12.
Yohana 10:12.
Ndio.
Kitabu ni cha Yohana 10:12. Biblia inasema mtu wa mshahara,
Huyu mchungaji mwenye hawezi kuja na tumeingia anaitwa mtu wa nini? Kwa Kiingereza anaitwangwa nani?
mtu wa haya le.
Kwa Kiingereza the man of what? Salary. Sijui anapatana vizuri. Mtu wa mshahara. Rudia tena ndugu yangu.
Mtu wa mshahara,
Kwa Kiingereza the man of salary. Twende na taratibu, mtu wa mshahara.
mtu wa mshahara wala si mchungaji,
Huyo ni mshahara anaitishanga na sadaka, wala si mchungaji.
ambaye kondoo si mali yake,
Ana shida sana yeye, hata kondoo wake wakihubiriwa kinyume na chenye anafundisha, yeye kwake si faida. Chenye anataka ni utoe ndio ubarikiwe, si kulingana na Biblia ubarikiwe jinsi ubarikiwe kwanza ndio utoe. Endelea.
humwona mbwa mwitu anakuja,
Sasa sisi juu tunahubiri maneno pengine kinyume chake, sasa tujiite sisi umbwa mwitu. Humwona umbwa mwitu anakuja, anafanyaje mwenyewe?
akawacha kondoo na kukimbia.
Sasa wewe ukijua kuna pasta area hii na maneno tunahubiri ni kinyume na chenye anakufundisha na atokei hadharani, ujue yeye ni mchungaji wa nini?
Wa mshahara.
Ni mshahara anatafuta. Wewe amekuajiri. Ndio utaona kwa kanisa lake kila saa anawaambia kuna watu hapa hawatoi, kuna watu hapa wamefungia Mungu mibaraka. Sasa toa.
Toa barikiwe.
Wengine wanavaa magunia wanalia ndani ya matv. Mwatumie pesa, wewe utatuma, ndio utaenda akwambie mchungaji anahitaji gari, mmchangie gari, na yeye akutume wewe uende uombe. Ni nani anafaa aombe gari? Si ni yeye? Na nyinyi washiriki mchangiwe, maana nyinyi hamuna imani kama yeye. Sasa nyinyi mnamchangia na yeye anawaambia muende muombe. Ndio nawaambia kama mtakubali tusome taratibu, tutakuwa salama na tutawaepuka hawa wachungaji ambao ni wakora. Na hawa wachungaji wakora Isaya hajawaachia amani, 56 verse 10. Alafu sasa tuanze kuenda mbele.
Isaya 56:7 kitabu inasema
Maana nina uhakika kabisa pasta wengi ama hawa wenye hawafundishi haya ndio wakora. Juu Yesu ametutuma, tunaishi siku za mwisho, Na wachungaji wamekataa kufundisha unabii huu. Sasa utajuaje? Twende msomaji.
56:7.
10.
56:10.
Inasemaje Isaya?
Walinzi wake ni vipofu,
Biblia inasema kuna watu wanaitwanga walinzi lakini ni vipofu. Twende.
wote pia hawana maarifa.
Hawa walinzi hawana nini?
Maarifa.
Tuendelee.
Wote ni mbwa walio bubu,
Kumbe hawa walinzi ni umbwa walio nini?
bubu, hawawezi kulia,
Tuendelee. Hawawezi kulia.
huota ndoto,
Kazi yao ni kukuambia tumekuotea. Twende.
hulala, hupenda usingizi.
Wanalala. Utasikia wanakuambia njoo first service. Kwa nini walikuja kanisani saa 4 na wanarudi kulala? Tuendelee.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana,
Ndio unasikia hawajali na shida zako, wao wanajali na venye utatoa. Ni wachoyo sana. Endelea.
ni kama ma MPs, hawashibi kamwe.
Ndio. Huwa hawashibi, hata utoe 10,000 bado wanakuambia toa, toa.
Toa ubarikiwe.
Somebody say kacha.
Kacha.
Hao utawasikia. Kama unaingia kwa hao basi wewe ujue hatari kubwa. Ukisikia mchungaji hashibi kila siku ni kukudai, ni kuambia toa, toa, ujue ni hao sasa. Na shida.
Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno
Kumbe wachungaji wenye hawajuangi Biblia wanaambianga washiriki fanya nini? Toa, toa. Ukisikia kila saa wanachangisha pesa, ujue hao hawajuangi neno la nani?
la Mungu.
Maana neno la Mungu linasemanga mtu atoe venye amefanya nini?
Amebarikiwa,
Lakini wa siku hizi wanasemanga utoe ndio ufanye nini?
ubarikiwe.
Tunaelewana vizuri? Na hawajuangi neno, hata huu nabii hawajuangi. Sasa sisi tumekuja tuwasaidie na tuwaitishi sadaka. Wewe kazi yako ni uje tu ukaribie usikize. Na juu ni siku ya kwanza nitawatolea chini niwapeleke hadi tutakapokaa hapa. Haya majuma ambayo tuko hapa, mtaelewa Biblia na mtaelewa unabii wa Biblia. Sisi tutasoma Biblia kama yako, na kama uko na Biblia ndani ya nyumba, sikiza chenye tunafundisha, kisha uende kwa nyumba, uende uangalie kama haya mambo tunafundisha ndivyo yalivyo. Ukipata kuna kinyume, uje hapa utuulize swali. Sisi tutahubiri Biblia jinsi ilivyo. Msomaji, sasa nataka tutakuwa tunasoma kwa blackboard. Kwa blackboard tunasema unabii ambao tumeleta hapa ni unabii wa siku za mwisho. Unajua watu wengi hawajui siku za mwisho ni nini. Kuna watu hatari hatari tu wametokea wanadanganya washiriki wao ati siku za mwisho Yesu anakuja kama mwivi. Huo ni uongo, ni kwa wenye kupotea. Lakini kwetu sisi watu ambao tunasoma Biblia tunajua, tukiona mawingu tunajua leo kutafanyaje, kutanyesha.
Tanyesha.
Hatuwezi yumbishwa, tunajua. Na hata Paulo anasema nini Wathesalonike wa kwanza 5 anzia mstari wa kwanza. Ukisikia kwako Yesu kwako kuna kuwa na secret rapture, wewe ni mwenye kupotea, ni jehanamu imekungoja. Ndani ya Biblia kwa watu wa Mungu hakunanga secret rapture. Yesu akirudi tutajua. Soma msomaji,
First Thessalonians 5:1 inasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira
twende msomaji. Kwa habari ya nyakati na majira,
hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile
ndio ajavyo.
mwizi ajavyo usiku.
Sasa manabii wa uongo wanaendanga, wanafika hapo wanasema siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Tuendelee msomaji.
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bali nyinyi ndugu,
Sasa kuna wenye wanasemanga secret rapture, anakuja kama mwizi, lakini Biblia inasema lakini nyinyi ndugu, ndio hamumo gizani
anakuja kama usiku. Yes. Hammo gizani hata siku ile,
hata siku ile ya Yesu. Rudia tena.
hata siku ile
Mwivi.
Mwivi
Ukijua watu wanasemanga siku itakuja kama mwivi, ujue wako ndani ya nini?
ya giza.
Lakini kwa watu wenye wako na macho, wenye wanaangalia Biblia, hiyo siku haiwezi tujia sisi kama mwivi. Ni usiku, ni kitu cha wazi. Na kwa wale ambao wanasoma unabii wanaelewa, haiwezi kuwa kama mwivi. Hiyo siku haiwezi tujia sisi kama mwivi. Sasa katika Biblia leo nataka tusome taratibu kwa wenye wanasikiza. Hii mkutano ikiisha, utakuwa umeelewa kitabu cha Danieli na utakuwa umeelewa Danieli 7, utakuwa umeelewa 66 ni nini, utakuwa umeelewa chapa ya mnyama ni nini na nini ingine, image of the beast, mark of the beast, and another thing is what? Image, the mark of the beast. Hizo vitu zote, yani namba ya mnyama na chapa yake yote na sanamu yake utazijua kama utakuwa mwaminifu wa kusikiza mkutano huu. Sisi hapa mambo ya dini na mambo yetu ya kidini hiyo tunapeleka kanisani, lakini hapa tunasoma ndani ya Biblia. Na hata wewe peleka dini yako kule kwa kanisa yenu. Hapa njoo tusome Biblia, itatupea kanisa la mwisho ni lipi. Msomaji, nataka sasa tuingie ndani ya unabii wa Danieli. Tuanze polepole ndio tutakapofika kwa Danieli 7 kila mtu atakuwa anaelewa na anakuwa na mawazo ambayo ameelewa. Tena hautababaika ndani ya mawazo yako, utakuwa uko sawa kabisa. Huu ujumbe ni ujumbe ambao hata rais wa nchi anafaa afundishwe. Kila mtu inafaa ahubiriwe, afundishwe ukweli huu. Sasa wewe usijipigepige kifua ati oh, mimi naenda crusade zenye zina maspika kubwa, naenda crusade zenye zimepangwa na wahubiri wenye wamekuja na magari, utapotea. Sikiza hapa msomaji, nataka twende taratibu, tuteremke na Danieli taratibu. Anzia kwanza tupige hapo. Yesu anatushauri, anasema aje?
Mathayo 24:3 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa
Yesu alikuwa ameketi katika mlima wa nini?
Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
Twende. Watu wa Biblia, wanafunzi wa Yesu wanaendeanga Yesu wakitaka kujua nini? Twende.
wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Ndio.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Yesu alienda kuulizwa ni nini dalili ya kuja kwako?
na ya mwisho wa dunia?
Wanafunzi walitaka kujua mwisho ya dunia ni nini itakuwa, dalili itakuwa ni gani? Sasa wewe kama uko kwa mkutano huu, na wewe jiulize swali hilo. Sasa tunataka tujibu, na tutajibu, maana unabii ni mrefu. Tutaujibu kwa muda wa siku ambazo tutakuwa hapa. Kama wewe utakuwa mwaminifu mwenye kuja kwa huu mkutano, na kuhakikishia utabarikiwa na utapata mambo ambayo ni ya maana sana. Twende msomaji, twende kwa ukuta. Mathayo 24 kuanzia mstari wa 14 hadi 15.
15.
Twende.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
Kwanza hiyo point ya kusema tena, ukisikia nimeguza hapa nikirudi mara ya pili ndio inaitwa tena. Ina maana kuna wakati itazimwa. Sasa tutakapofundisha unabii ndio utajua Yesu alijua kanisa lake la kweli kuna wakati litazimwa tena litarudi. Nadhani tunaelewana vizuri.
Kabisa.
Tuendelee chini msomaji.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Ndio. Ukisikia ushuhuda, ina maana tutakapohubiri watu hawatakuwa na haja ya kuamini. Utasikia watu wanasema, unajua sisi tuko na kanisa letu, unajua sijui nini. Haya maneno ndio Yesu anasema itakuwa ni kama ushuhuda, haitakuwa mambo ya kulazimishana, itakuwa ni ushuhuda tu, swali tu, je, ulisikia? Ndio, basi ulitii?
Na
Kama hukutii ndio shida itaingia. Lakini hii habari inapohubiriwa, Yesu alisema itahubiriwa habari gani? Twende chini.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu,
Kumbe kuna chukizo la Uharibifu ambalo Danieli ameahidi, Yesu ametuambia tutakapoliona limesimama mahali patakatifu ndipo tutafanyaje?
Asomaye na afahamu.
Kumbe kila mtu katika dunia inafaa ajue chukizo ambalo limenenwa ndani ya nini?
Nabii Danieli.
Kumbe nabii Danieli kuna kitu ametuambia. Kama wewe ni Mkristo na ujui, basi wewe pengine utakuwa yale Makristo ambaye yalitabiriwa, lakini inakupasa ufanye nini?
Ujue, ufahamu.
Ujue. Naam, twende polepole msomaji. Haya, twende soma hapo.
Ili tujue ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho, lazima tusome historia na Biblia iko na habari kamili.
Unajua kuna watu wanang'ang'ania gazeti lakini hawajui mambo yote yanafanyika katika dunia hii yamejaa ndani ya Biblia. Hakuna kitu kinaendelea kwa hii dunia ambacho Biblia haijatabiri, imetabiri yote. Na ndio nataka nikuonyeshe wafalme wote ambao Biblia ilitabiri, mpaka mtu mwenye anahangaisha dunia sasa, hadi hizo za kina corona zinatusumbua, wenye kuileta, wenye kupanga, Biblia inawajua na imewatabiri mapema. Sasa wewe ni ukae hapa, usikae hapa ukaamuka hapa na watu ambao tunaona watu ambao wamechanganyikiwa, unatoka unaenda unakataa kuchukua huduma namba, unaambia watu hiyo ndio sita sita. Au unakataa kuchukua nini? Corona, unasumbuana na watu, unaambia watu ni sita sita. Hiyo sio sita sita, sita sita ipo na wewe kwa kucheza cheza huenda ikakupata. Na saa hizi kuna watu already wanaendelea kuipokea, na kuna watu seal of God. Watu wangekuwa wanaulizana seal of God ni nini na sita sita ni nini, hapo afadhali.
Mark of the beast ni nini?
Lakini wewe kazi yako hauna haja na seal of God, haja yako ni sita sita.
6
Unaona huyo mtu pia wewe ni adui wa Mungu tu, maana kama wewe ni rafiki wa Mungu inafaa utafute zote mbili, maana ndani ya Biblia kuna seal of God na kuna nini?
2. Mark of the beast.
Hii mark of the beast, na si haikwangi hiyo tu. Ukisoma Ufunuo iko na image of the beast, mark of the beast na nini ingine, na hesabu yake, hesabu yake ambayo ni 666.
Mark of the beast na hesabu yake 660.
Kama wewe ni Mkristo lazima ujue yote haya. Sasa nisomea Isaya 46 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 10. Nataka tunapofundisha Biblia ijitafsiri yenyewe, sisi tusijitafsiri. Tuende msomaji.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Ehe. Ndio. Ndio.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
Ndio. Mungu mwenye sisi tunaabudu na tunatolea sadaka na tunafanyia ibada hawezi shitukia, anatutabiria mbele, anatuambia kila kitu kitakachotokea juu ya uso wa dunia. Sasa hivi kama ni Mkristo lazima ujue Yesu atakuja wakati ni dalili gani za kurudi kwa Yesu. Mungu ameongea aje habari za kurudi kwa Yesu? Unapoelewa hiyo yote unakuwa sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa nini Mungu anatangaza na afichi jambo, anaelezea watu wake kila kitu kitakachotokea. Sasa wewe kama wewe ni mtu ambaye unataka kufuata kweli na haki ya Mungu, lazima ujue. Sasa katika Danieli, maana Yesu ametutuma huko, ndio tunataka leo tupige kibanda huko, tufundishane Danieli, kesho tuendelee, kesho kutwa. Wiki hii nimepanga ikifika Ijumaa nimemaliza unabii, nimefikia sita sita. Nikirudi hapa next week Monday naanzia tena hapa, ndio kila mtu aelewe, maana kurudia rudia hii, tukitoka hapa lazima ukuwe unajua sita sita ni nini. Hiyo nimekuahidi na utaitamka mwenyewe, mimi sitatamka. Kanisa la shetani duniani utajua ni gani, na wewe mwenyewe utatamka, sio mimi. Biblia italitoa. Na sasa siri kubwa iko hapa, msomaji, twende kwa Danieli 2.
Danieli ni 2:1. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Biblia inakupea historia. Ulikuwa ni mwaka wa pili wa kumiliki kwa Nebukadneza.
Nebukadneza aliota ndoto,
Huyu ni mfalme mwenye alitawala dunia yote, kuanzia kila mahali ya dunia. Kulikuwa na mfalme aliitwa Nebukadneza, alikuwa anatawala dunia yote.
Biblia inakupea historia mwaka wake wa pili aliota ndoto. Ehe, twende.
Na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Kumbe usingizi wa Nebukadneza ulimwacha juu ya nini?
Ndoto.
Ndio, sasa twende pole pole. Twende.
Ndipo mfalme, Danieli 2:2-3, 2-3 inasema, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga
Ndio. Akawaita waganga na wachawi na wasihiri.
na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Ndio. Ndio.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto
Mfalme akamwambia nimeota ndoto.
na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake.
Anasema roho yangu imefadhaika, nataka kuijua tafsiri. Hakuijua tafsiri yake. Sasa tuendelee. Umemaliza? Sasa hapa Nebukadneza, unajua wakati ule kulikuwa na katika serikali ya Nebukadneza wachawi, waganga, walawiti wote walikuwa wanalipwa mshahara na serikali. Walikuwa wanakaa kwa ikulu na walijitambulisha kama wachawi na waganga. Mimi nawapenda. Na hata ukiangalia kwa wakati wa Farao pia walikuwa na walikuwa wanatunzwa.
Kabisa.
Lakini wa siku hizi kama wenye wako Kenya wameingia ndani ya makanisa, na wao siutaki kuwagonga leo, maana kuna wengine wataanza maneno kesho ndio kitaeleweka. Kama utasikia ukimbie uende polisi utaendea. Lakini wale waganga wa wakati ule wenye wamejigeuza saa hizi wanaitwa wahubiri, tutawaonyesha hapa. Nikuonyeshe hali ya mganga wa kawaida na hali ya pasta mganga, tutawahubiri hapa ndio ujue kama unaenda kwa mganga kwa jina la Kristo utajua. Lakini waganga wakati ule walienda, na ndio unaona hata wewe mwenyewe uanzange kujua mapema. Ukienda kwa pasta unamwambia uliota ndoto, yeye anadai anajua kutafsiri ndoto, alafu anakuambia niambie tafsiri yake nikujulishe. Huyo ni mganga yule wa Nebukadneza. Pasta yule wa kweli ukimwambia uliota ndoto na anadai huwa anaona ndoto, ni akwambie ndoto yenye uliona na maana yake kama imetoka kwa Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Kama anakuambia umpe tafsiri, si atakwambia chochote. Wewe utatoa wapi roho ya kujua si ukweli? Sasa hapa msomaji, twende kidogo hapo.
Isaya 8:19 inasema,
Mungu ametuonya, na kuna watu wengine wamekuwa maskini, duko wameweka irisi, wameweka vitu gani juu ya kwenda kwa watu kama hawa. Inasema nini?
na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo,
Sasa wewe unaona maono hata katika maisha yako. Unaona unakuwa na shida katika familia yako, maneno. Unasikia mwanaume anatoka huko anakuja anakuambia tafuta habari kwa waganga. Twende. Ndio unaona wanaweka kwa maposti ati wanajua wana madawa ya biashara.
na
Sport Pesa imewashinda kukula. Si wangekuwa tu every week unasikia hata Sport Pesa ingekuwa ya waganga. Walienda wakakula. Unasikia raundi hii, unasikia Kenya inatangaza mganga kutoka Kenya.
amekula 125 million.
Wana Sport Pesa wanaomboleza. Lakini sasa ajui, anaongojea umpelekee 2000 na Sport Pesa imehangi pale. Si hata wewe utumie akili ujue hawa watu hawajui kitu. Twende msomaji.
Na kwa wachawi waliao
Waliao ndio nasikia wanang'ong'ona ng'ong'ona, na siku hizi hata wachungaji wanang'ong'ona. Ukisikia pasta yako kazi yake ni kung'ong'ona ng'ong'ona ndani ya kanisa na kunguruma nguruma ajabu ajabu, ni mganga yule yule wa Nebukadneza. Twende msomaji.
na wang'ong'ona na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Watu inapaswa wakiwa na swali watafute kwa nani?
Kwa Mungu wao.
Ndio maana Danieli walienda, lakini wewe ndio nakwambia tutakapowafunua utajua. Siku hizi kuna wachungaji wananong'ona nong'ona ndani ya kanisa, waliiga kwa hawa. Unasikia mchungaji anahubiri maneno, anaongea ongea maneno na usikia anasema nini. Hiyo inaitwa kunong'ona. Maana Biblia imesema kukiwa na lugha ya kigeni kuwe na mtafsiri, katika Wakorintho 14. Hakuna kunong'ona nong'ona ndani ya nini? Ya kanisa. Hiyo hali ni ya kina nani?
Ya wachawi.
Ni hao waganga na wachawi. Ukiona namba yake juu ya post ya Kenya Power, we, na unajua Waganga kama wangekuwa straight juu wangekuwa wanakula sport pesa. Unaona hizi posti kubwa kubwa za stima.
Hizi za billboard.
Basi hizo ndio tungekuwa naona waganga wa Kenya wamejianika pale. Unasikia huyu ndiye aliyekula sport pesa kwa kujua, sio kwa kubahatisha. Tunajua kweli wanajua. Sasa wewe unaenda kwa mganga, umeenda na gari na kwake mwenyewe hana chochote kwa nyumba. Umeenda anakuambia dawa ya biashara, mwenyewe hana biashara. Huoni wewe umejichanganya? Wewe ni mtu huna akili. Ni mtu inafaa ujue mwenye kupeana mali na uwezo ni nani.
Mungu.
Mganga hana lolote la kupatia. Wangekuwa hao ndio waganga wa kweli, ndio wangekuwa wanatawala dunia hii, maana kila kitu wangechukua juu wanajua.
Kabisa. Kabisa.
Sasa inawezekana aje ni maskini, anataka umpelekee kuku, hata nyama imemshinda kwenda kununua, halafu umpelekee kuku ndio akusaidie. Naye mwenye unaenda kumsaidia umeafford kuku, yeye ameshindwa. Uko na biashara kubwa kumuliko. Sasa wewe na yeye ni nani nafaa asaidie mwingine?
Ya kuja usaidizi.
Na wewe umeenda usaidizi, huoni kitu yako haifanyi kazi.
Kuchanganyikiwa.
Hiyo ni kuchanganyikiwa. Na ndio naona mapasta wa siku hizi wanahubiri hizo injili za kudanganywa, umerogwa na fulani fulani yule fulani. Ndani ya Biblia ukisikia una mchungaji ambaye anakuambia umerogwa na fulani fulani, hiyo minyororo minyororo ni mtu, ni mganga tu pia yeye, maana anatafuta uwe na chuki na wao wahubiri wengine. Ni wakora wale wale tu. Maana ndani ya Biblia watu walipotolewa pepo waliombewa mbio, simama uende. Hakukuwa na time ya record, oh sijui nini, sijui hiyo maelezo yote ni ya waganga. Msomaji, twende mbio mbio sasa, tupiga twende.
Danieli 2:4-6. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme
Wakamwambiaje mfalme?
kwa lugha ya Kiaramu,
Unasikia lugha ya Kiaramu. Ndio kuna wengine hapa bado wanaendanga kwa pasta wao wanaongeanga lugha hii ya Kiaramu. Twende
E mfalme,
sasa. Wanamwambia mfalme, kwanza wanamsifu uishi milele.
uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
Wanasema tu, sasa wao ni waganga na wanahitaji waambiwe, banda wamwambie, tuambie sisi watumishi wako nini?
ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Ndio tuende msoma nasi waganga. Ehe.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo,
Mimi napenda uwe mjinga mwaminifu katika upotofu wako. Unajua Nebukadneza alifikiria hawa jamaa wanajua, lakini aliwawekea mtihani yenye iko sawa ya kuwapima waone kama watu kweli kuna kitu wanajua. Mtu wa Mungu ndio tukwambia, hata wewe ni mtu wa Mungu, umeona tunajipiga piga hapa vifua tukiwaambia tunahubiri kanisa la kweli ndani ya Biblia. Wewe ndio hapo utuambie ni la kweli vipi? Nipruvie. Tuulize maswali, tusipoproof jua basi pia sisi ni waongo. Lakini hapa Nebukadneza anawaambia, Nebukadneza alikuwa mwanaume, ndio Mungu anaokoa watu wa aina hii. Huyu mwanaume hata kama aliwaendea waganga, mwisho aliokolewa. Ukifika kitabu cha Danieli 4, aliokolewa na akamkumbuka Mungu. Maana Mungu anapendezwa na watu ambao wanatumia akili zao. Lakini mtu mwenye urukaruka tu kila pahali, unasikia akwambia mimi kila kanisa huingia, bora tu watu wanamtaji Mungu, kanisa ni kanisa.
kanisa ni kanisa.
Methali 15, 14, 15, hebu soma hapo kwanza.
Methali 14:15 inasema, mjinga huamini kila neno, mjinga huamini kila neno, mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara
14, 15. Ukisikia mtu kama huyo bure kabisa, inasemaje? Ati nani? Rudia tena. Ehe. Mwenye ana akili.
huangalia sana aendavyo.
Nebukadneza alijua hawa jamani, kijaribu niwaambie hivi watanitolea tafsiri ambayo sio ya kweli. Aliendelea kuambia aje msomaji? Soma tuendelee sasa. Sasa wewe kama unaamka na kuingia ingia katika kila kanisa, wewe jua wewe ni mjinga wa kuamini kila kitu. Lakini mtu wa Mungu anaangalia sana aendako. Twende msomaji.
Neno lenyewe mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo,
Nebukadneza akajibu akawaambia Wakaldayo,
neno lenyewe limeniondoka, msiponijulia ile ndoto tafsiri yake,
ndio msiponijulisha hiyo ndoto tafsiri yake,
Wakatwa vipande vipande.
Sasa hapo ndio unajua sasa hii president akiwa na jambo, si unajua ataita wakina mapasta nani? Hawa wakubwa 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 wakubwa, lakini watakapofika huko kuumanie ndio utasikia akiwaambia kuna wengine huko MCA, endeni muwalete.
Ng'ang'a
Lakini hawa walikuwa wamekula mshahara, wamekula kwa mfalme.
kabisa.
Lakini kuna siku ya kiyama ilifika. Tuendelee msomaji, tuende mbio mbio.
Mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa.
Umesikia hata mshahara ina maana hamtalipwa tena, maana nyinyi kumbe ni watu wenye hamjui kitu. Kumbe kazi yenu ni kunidanganya hapa. Nebukadneza akawa ni mwenye kuanza kuwagundua. Sasa wewe inafaa ujue kama pasta yako pia hawezi kusaidia, hawezi kuambia hii ndoto, naomba pia yeye nyumba yake ifanywe njaa. Kwa njia ipi? Usiende kwa mafundisho yake, uondoke huko mapema, uondoke kwa mafundisho yake mapema, maana wewe na uwe mwerevu kama Nebukadneza, ufanye nyumba ya mchungaji kama huyo njaa kwa kutoenda.
Jaa.
Kwa nini?
Kwa hiyo kanisa, hiyo biashara yake
Usipoenda kwa biashara yake pia umekuwa mwerevu kama nani?
Nebukadneza
Maana umefanya nyumba yake kuwa nini?
jaa.
Na ukitaka kujua ni nyumba yake, kuna sign post hapo, ameweka nani na nani?
Ye na Atoti
Yeye na bibi yake ndio wenye nini?
wenye hiyo biashara
Hata ukikuja kwangu upate picha yangu na ya mke wangu, hata kama utaona mwanaume ameng'ara kwa suti mwingine yako pale, ujue mwenye nyumba ni nani, maana umeona nini?
ni wewe, picha yako.
Tuendelee msomaji, piga tuteremke, soma twende haraka.
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema
Sasa unajua kukiwakaukia bado wanajaribu kutafuta njia, ndio unasikia wakikuita wakuponye na uponye, watakwambia hauna imani. Wa siku hizi watasema hauna imani wewe. Kama wewe unadai unaponyesha watu, tusikie tu leo umeamuka, umeenda medical, umeingia ward number 1, watu wameamshwa wote. Watu kwa ward number 1 wameamuka, ward number 2 wameamuka, ward number 3. Haya, sawa, kaa hapo. Ukisikia mchungaji aliingia akafanya uponyaji kwa ward number 1, number 2 wanahitaji imani, number 3 wanaongojea waone muujiza. Si automatic muujiza ushaingia.
kabisa,
Hata akichokea number 4 aende home, kesho atalala.
atamukia namba 5.
Number 5 asikose kesho. Watakuwa wamejaa imani, wanafanya nini? Ndio unaona Yesu alipokuwa anaponya alikuwa anaenda kwa kisima ambacho wakati ule ilikuwa ni kisima cha magonjwa, na siku hizi kisima cha magonjwa ni hospitali.
Wanamngoja tu.
Sasa saa hizi ni wakuite crusade, wakutishetishe, wakurushie pepo mbaya, uanguke chini, ugaragare. Hizo ni pepo, ni mapepo, sio imani, ni mapepo kabisa. Usiingie kwa mikutano kama hiyo. Heri uende ufungue biashara zako, uchape biashara zako na amani, kuliko kwenda kuwekewa pepo. Na watu ndani ya Biblia wanapotolewa pepo, hawatolewangi pepo kila siku. Usasa wewe kila Jumapili ukienda, toa, toa, kila Jumapili ni pepo inatolewa. Kwani huyu pasta mbona hakutoa ikaenda ikaisha ukabaki huru? Na tena pepo yenyewe zinaangusha. Luka, hebu nisomee hata hiyo Luka 9, Marko, nipigie Marko 9:20. Hizo ni mapepo wachafu, nipige hapo kidogo ndio twende msomaji. Twende tukisafisha mazingira kabisa.
Marko
9:20 msomaji.
9:20 Biblia inasema wakamleta kwake
Inasemaje? Sasa hapa kuna mtu mwenye pepo, ilibidi apelekwe kwa nani?
kwa Yesu.
Sasa huyu mwenye pepo anapelekwa na Wakenya wa siku hizi ni mwenyewe anaoga, anavaa suti, anaenda wapi? Kanisani. Mwisho pastor anamwambia ana nini?
Pepo
Na kwa Biblia wenye pepo wanapelekwa kwa nani?
kwa Yesu
Lakini Wakenya wenyewe wanajipeleka.
wanajipeleka.
Endelea tuone nini limfanyikia. Twende msomaji.
Hata alipomwona mara yule pepo ilimtia kifafa,
Pepo ikatia mtu nini?
kifafa, naye akaanguka chini.
Endelea. Kumbe ukiona mtu anaanguka chini, ni nini imemtia kifafa?
Pepo
Ndio unaona wanaanguka chini, wanarusharusha nini? Miguu na mikono, wanadai ni roho imewaingia.
guu
Biblia inadai ni nini?
ni pepo
Na Biblia inadai roho akikuingia anakufanyanga aje?
na kusimamisha.
Ezekieli 2:2. Tuweke mazingira sawa mwalimu, tukienda tutoke nyuma kikieleweka. Sasa wewe mapema mapema uanze kufahamu. Ukisikia pastor anakuambia receive, Unaanguka. Wewe jua umeenda kwa waganga wale wale wa.
Amekupea pepo.
Hiyo ni pepo imeingia. Roho Mungu akikuingia anakufanyanga aje? Soma.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia.
Ndio. Rudia tena.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia.
Rudia tena.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia.
Endelea.
Ikasema, ikanisimamisha,
Roho ilimfanya nini?
ikamsimamisha,
Unasoma mbaya, ikamwangusha.
ikanisimamisha. Nikamsikia yeye aliyesema nami.
Sasa swali, nyinyi wao unaenda kwa kanisa lenye pasta akitoa roho inakuangusha, na Mungu wa Biblia akitoa roho inasimamisha. Swali, hiyo roho ukiangalia kwa Biblia inatokana na nani? Maana ya Mungu ikikuingia, na ndio tunaiomba kila siku.
Nasimama.
Ukiendesha gari unasema Mungu nitie roho wako aniongoze, naomba niwe na roho wako asiniache. Na huku roho wa Kenya akikuja na wa dunia hii anakuangusha.
Na hii pastor yeye hataki roho
Alafu pasta mwenyewe ndio inafaa anguke tangu asubuhi mpaka jioni. Kwa nini? Yeye ndiye anakuwa na roho sana ya kupea.
peana.
Sasa anapeana roho na anguki. Si hata wewe utumie akili ile ya kula tu ugali sukuma, ujue hapa penye niko sio salama, hii ni hatari. Lakini wewe umeenda umeketi tu, umetulia tu, unasikia ati watu wanaanguka. Ndani ya Biblia kuna watu walianguka roho.
Unaulizwa, you want it? Receive it.
Unasikia tena receive it na mguu.
Anakupenda mguu.
Receive it. Sure. Haya, twende msomaji, taratibu tu. Tunapiga kieleweke. Hapo ndio tumekubaliana.
Mwalimu pale kwa Danieli kuna kitu tujasoma kwa Danieli pale.
Oh, okay. Pale juu kuna kitu tumeacha, ni hapo nadhani.
Bado tena.
Oh, nilikuwa nimeacha. Ehe, twende pole pole.
Wakaldayo wakamjibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme.
Kumbe waganga wanafikanga pale wanainua nini?
Mikono.
Ndio unaona saa ile watakupeleka peleka, wanakuambia muujiza muujiza, mwisho wanakuambia hauna nini?
Hauna imani.
Imani. Uamini ndio usaidiwe. Mwingine alikuja kwetu alikula kuku zote. Baba yangu hakujua hii maneno. Kila saa anaambia baba yangu, jioni tunakula kuku, asubuhi kuku ndio upate uponyaji. Baba yangu alikuwa anaugua kansa. Na mwisho dadia kansa, na huyu mjamaa atamaliza kuku boma yangu, kuku zilikuwa imebaki ya vifaranga. Dadi juu anapenda kuku zake, akaangalia hapa kuna shida inaingia. Mwisho akamwambia nitapona lini? Hii ni siku ya 4 na unakula kuku jioni asubuhi. Hii ni siku ya 4 uponyaji. Mwisho aliambia dadi, wewe mzee hauna imani. Dadi alimwambia ninakwambia nikikuona hapa baada ya 20 minutes nitakukatakata pale. Kaambia dadi, hiyo siku tu peke yake ndio ulipata hekima. Lakini angegundua mapema angeokoa kuku. Lakini huyu jamaa alimdanganya danganya akamaliza kuku wa hata sisi tumeathirika na hawa watu. Tuendelee.
Kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi.
Ndio Kumbe waganga wanataka maneno rahisi rahisi, lakini maneno ya magumu
huwezi pata kwao.
Ndio unasikia wao wataenda waulize kitabu ya Danieli inasemanga nini? Nasikia pepo ya maswali
shindwe kabisa.
Tuendelee msomaji.
Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu,
Ndio. Ni miungu
wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Sasa mimi hata nikifanya ibada yangu nataka niabudu Mungu mwenye pia waganga wanajua yeye ndiye ana uwezo. We usiende kwa Mungu wa mganga na mganga anajua kuna Mungu mwenye ana uwezo
Ana uwezo mwenye akai pamoja na wenye mwili
kabisa. Sasa wewe kama unahudhuria hapa alafu uende uchukue namba kwa post, ina maana kichwa yako iko nini?
Umeenda kuombo.
Umeenda kombo. Tuendelee msomaji.
Na Danieli 2:16 inasema, basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda.
Sasa unajua waganga mambo leo, mapasto wakubwa wakubwa lazima waitwe walemewe.
Ndio waite wale wadogo wadogo.
Wale wenye waonekanaki.
Hawaonekanangi. Unajua wakubwa wakubwa wakifanya muujiza moja utasikia wakiimba kila mahali, tumefanya, tumeponya.
The cripples walk.
Hiyo lazima waimbe, lakini kwa Biblia hawasoma. Biblia ukisoma Matendo ngapi? 3, kuanzia mstari wa 5 nadhani. Petro alienda akaponya kiwete. Alipomponya kiwete ndiye alirukaruka akiingia. Umepata 3:15, nadhani ni 3 kuanzia mstari wa 5 hapo.
Matendo
Matendo ya Mitume. Uone wewe, najaribu kukufungua mawazo, uone manabii wa Biblia venye wanafanya kazi na wale wenye mnajua mnafikiria ndio manabii venye wanafanya kazi, ndio uvute elio. Msomaji umepata? Soma msomaji.
3:6 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Twende.
Lakini Petro akasema,
Petro alikuwa anatembea tembea, wanaenda wapi? Hekaluni. Wakakutana na mwanaume akawaambia, nipeni fedha. Si unajua hata tao ukienda kazi yao nipe. Wanatingisha, lakini wapa Nakuru ni mikora juu kiwete naye anamshwangwa 6. Na abadilishangi nguo, hahitaji suti, hahitaji kiatu ya 2000. Hii pesa amechangiwa tangu Januari haijatosha akae nyumbani ya kulange.
Imekuwa biashara bana.
Kuna mikora wengine hapo siku yao iko. Tuendelee msomaji.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu,
Mimi sina fedha wala nini. Tuendelee.
lakini nilicho nacho ndicho nikupacho,
Nilicho nacho ndicho nifanyacho nini?
kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la nani? Rudia tena. Endelea. Ndio, twende mbio mbio msomaji.
Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Kumbe wakati Petro alimwambia simama, akamchukua, vifundo vya miguu yake vikatiwa nini?
Nguvu.
Akasimama. Na kesho sasa ndio tutakuwa tunabomoa huko. Wale wenye madhehebu Wayahudi wa mamboleo watakimbia Central. Sisi tutahubiri, utupeleke Central ama bondeni, tuongee, tujitetee, turudi hapa hapa mpaka kieleweke.
Tutatoka tu.
Maana hawa wakora kesho nitawaanika, lakini leo wacha niwafundishe tu. Kesho nitakuwa na wakata nikiwaonyesha. Tuendelee msomaji.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda,
Akasema nini? Akaanza kuenda kwa upesi.
akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akiruka ruka,
Lakini huyu kiwete mwenye aliponywa alienda akifanya nini?
akiruka ruka
Enda kwa mikutano ya siku hizi uangalie vizuri, wenye wanarukaruka ni wale manabii na viwete wanaendanga hivi.
kabisa.
Alienda kweli kwa wheelchair, lakini kuna kitu imemfanyikia. Sasa hatua yenye itafuata ni hii. Ameamuka wheelchair, lakini ako wapi?
Ako sahabu,
Alafu unasikia manabii badala wajua hajapona wanafanya nini?
wanaruka kwa niaba yake.
Wao ndio wanamrukia. Kesho nitawaanika, nisiwaanike leo waanze kusema heri mnielewe. Kesho nitakuonyesha ni nabii ndio wanaruka na washiriki, badala kiwete aruke. Kiwete mwenyewe bado anafanya nini?
Ako sahabu tu,
Ukikutana na mtu kama huyo, akutana na Petro, si Petro anajua bado anahitaji uponyaji.
bado ni mlemavu
Shetani anafanya miujiza lakini karibu na ya Mungu, lakini dhaifu kidogo.
kabisa.
Hebu weka sawa na Kutoka 7:18, 7:8. Hawa wakiingia hapa saa hii watabeba watu hapa crusade.
Kutoka
Hawa waganga wakuje waweke mkutano yao pale, sisi hapa.
saba.
Hii timu yote utawapata huko. Twende.
Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia, jifanyeni miujiza,
Nifanyieni miujiza.
ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
Ndio.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
Alafu
Ndipo Farao naye akaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo Kwa uganga wao.
Wakatoa nini?
Nyoka.
Sasa saa hii mganga huyo atokee wa YMCA, unaona kanisa atakuwa na pa kuweka watu, watajaa huko, Watajaa huko, wataenda showground, na watakapoenda huko watampea pesa mpaka ashindwe alale wapi.
Itabidi wakomboe showground.
Itabidi achague 5 star hotel akae huko ndani, juu sasa pesa zimejaa, hana pa kupeleka.
Alalage huko. Hana pa kupeleka na hana familia.
Mganga kama huyo akitokea ni hivyo, watajaa. Kwa nini? Kuna muujiza anafanya inakaa karibu na ya Mungu, lakini haikamiliki. Malizia uone haikukamilika kwa njia gani?
Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka.
Ndio.
Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao
Fimbo ya Haruni. Hiyo fimbo ya Haruni ilimeza fimbo za nani?
za waganga na wachawi.
Kumbe muujiza wa Mungu unakuanga original. Ukikutana na wa shetani unaufanana, lakini wa Mungu una nini? Nguvu. Tuelewane vizuri, na wewe unifuatilie vizuri. Sasa hapa Danieli alienda mbele ya mfalme. Mtu wa Mungu sasa akifika mbele ya mfalme anaongeanga maneno gani? Soma msomaji.
Danieli 2:16 inasema, basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda.
Lakini waganga walitaka wapatie nini? Tafsiri ya wampee ndoto.
Ndoto ndio wapeane tafsiri.
Lakini mtu wa Mungu akifika anahitaji nini?
Muda aende aombe, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
Sasa Danieli anapoingia ana uhakika kuna Mungu mbinguni ajibie siri. Ni wewe nipee muda mimi nikuletee. Lakini waganga walisema swala kama hili huwezi tuuliza sisi. Tuendelee msomaji kwa ukuta, tuende haraka haraka.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Ndio. Ndio. Sasa hapa Danieli walienda wakaomba Mungu ili awapatie nini? Tafsiri. Twende.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli
Mfalme akajibu akaambia Danieli nini?
aliyekuwa akiitwa Belteshaza.
Oh, nimetoka. Sorry. Kidogo tu. Hebu usonge nyuma ukalie huku mbali kidogo. Andiko lako ndio hilo. Ndio usimulikwe kwa macho pia. Haya, twende sasa.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Ndio. Sasa tuendelee msomaji hapo.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
Sio ati waambie watu juu unakuanga na PhD utaelewa hii, na ndio utakapokaa hapa tufundishane utagundua huu unabii hauhitaji kusoma shule sana, unahitaji Roho wa Mungu. Tuendelee.
wala wachawi wala waganga wala wanajimu,
Na ukiona pasta yako haelewangi hii, ina maana ako kwa hili kundi, pengine ni mchawi, pengine ni mganga ama mwanajimu.
ama mganga ama mnajimu.
Lakini kama ni wa Mungu, Mungu atamfunulia, atakufundisha. Twende msomaji.
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za
Ndio.
Ni mambo ya wakati gani?
Siku za mwisho.
Tunaelewana vizuri? Ni mambo ya wakati gani?
Wakati siku za mwisho.
Ukitaka kujua habari za siku za mwisho ambazo tunaishi leo, unasoma kitabu gani?
Cha Danieli.
Juu huko ndio kumwonyesha mambo ya siku gani?
Za mwisho.
Sasa utaona mtu ako hapo hajui sita sita ni nini na hataki kusikiza, tutamsaidia aje?
Tumfundishe Danieli.
Itakuwa ni ushuhuda tu. Twende msomaji.
Danieli 2:31 inasema, wewe e mfalme,
Danieli alienda mbele za mfalme, mfalme akakaa akaongojea aongee kama waganga, amwambie nipe tafsiri, lakini la, akamwambia wewe e mfalme
uliona na tazama sanamu kubwa sana.
Ndio,
Sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
ndio, ndio, ndio. Sasa hapa Danieli anaambiwa aliota nini?
Ndoto.
Sanamu, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Twende msomaji.
Hii ndiyo ile ndoto.
Hii ndiyo ile nini?
Ndoto.
Twende msomaji.
Nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Mfalme alionyeshwa ndoto uliyoiota ilikuwa inakaa aje?
Kama hiyo
Sasa wewe pengine tukianza hauku unajua, lakini kumbe hii Danieli amesema inaongelea mambo ya siku za lini? Siku, msomaji, tuko kwa mkutano. Danieli anasema inaongelea siku gani?
za mwisho,
Ni siku za mwisho. Sanamu hii inaongea unabii wa siku za nini?
za mwisho,
Na sisi tunaishi wakati gani?
za mwisho,
Kumbe Nebukadneza Mungu alimfungulia mpaka maneno ya wakati we kabisa.
wa mwisho.
Sasa hii sanamu hii ndio tunataka tuihubiri taratibu. Twende msomaji.
33 inasema, na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mkono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
Ndio. Ndio.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Ndio. Ndio.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa makapi ya viwanja kwa kupepetea wakati wa hari upepo
Sasa Nebukadneza alionyeshwa hii sanamu jinsi unapoiona hivi, na hii sanamu ilikuwa imebeba habari za siku za mwisho. Ndio tunaambiwa ilipoonekana hivi ikiwa na mwanga mkubwa, kuliondokea jiwe lisilochongwa kwa mkono wa mwanadamu, likakuja likaipiga sanamu miguu, na sanamu yote ikapeperuka ikawa kama upepo.
kwa mikono.
Na ndio nakwambia kaa hapa, angaa hata kama hautakuwa mwenye kudanganywa sana na manabii wa uongo, ukwange unajuanga Danieli tu, itakusaidia kuwatambua, maana huu ni unabii wa siku za mwisho. Ndio nakuomba uketi hapa, twende taratibu, maana kwa Danieli 7 ndio Mungu atatupea yule adui wake paka kwa jina, na kama hatutakuwa tumeelewa hii, tukifika 7 utachanganyikiwa. Lakini kama utakuwa umeelewa hii sanamu, nitakapofika 7 wewe hautaongea statement ya kusema unaingilia makanisa ya watu. Wewe utakuja pande hii, tuingilie makanisa yale ya uongo, tuhubiri ya ukweli, maana kuna makanisa ya ukweli.
Amen.
Kwa Biblia hii na kuhakikishia hii kanisa hazikwangi hapa tatu, kanisa ni mbili, ya Mungu na ya shetani. Hapa hakuna mbili, pengine yako ndio ya kweli ama hii ndio ya kweli. Sasa wewe ukikuja hapa tujadili pamoja, pengine unisaidie ama nikusaidie. Usianze kubeba udini hapa, tusaidiane. Na tumeambiwa tusome kitabu cha Danieli na maneno ya Yesu mwenyewe. Danieli anaongea, anasema alitabiri siku za nini? Za mwisho.
Sure.
Sasa ndio tunataka tutafsiri na Biblia ijitafsiri yenyewe. Maneno yangu no, Biblia yenyewe ifanye nini? Iongee.
Sasa msomaji, na watu wanapoona sanamu huenda wakachanganyikiwa. Mungu anasemanga nini? Hosea 10:12. Biblia inaongea yenyewe.
2:12-10.
Twende.
Tena nimenena na hao manabii,
Kumbe Mungu ananena na manabii. Twende.
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Ndio. Kumbe hiyo sanamu ni nini?
Ni mifano,
Mwingine usishinde ukifikiria ni sanamu tu. Mungu anasema akitumia manabii anatumianga nini?
mifano.
Sasa huo mfano wa sanamu Mungu alipoutumia alikuwa anamaanisha nini? Ndio tunataka tuende. Na hata msomaji ndani ya simu, angalia andiko lingine hapo, maana hilo sina kwa picha. Angalia Yesu anaongea kwa Mathayo. Kwa Mathayo 13:10. Twende.
Mathayo 13:10 Biblia inasema, wakaja wanafunzi wakamwambia,
Wanafunzi walikuja kwa Yesu wakamwambia.
kwa nini wasema nao kwa mifano?
Kumbe Yesu alipokuwa akinena na watu alinena kwa njia ipi?
Kwa mifano.
Enda mstari wa 34.
34 inasema, kitabu ni hiyo hiyo Mathayo 13:30 inasema, hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuwaambia neno.
Ndio. Sasa sisi leo tunataka tuwahubiri hii sanamu, lakini Biblia inasema ni nini?
Ni mifano, ni mfano
Kumbe hii ni nini? Unaotabiri nini?
wakati za mwisho.
Twende taratibu, ijitafsiri yenyewe. Sasa Danieli tusaidie. Tuanze, twende mbio mbio.
Danieli 2:26 inasema, mfalme akajibu akawaambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake?
Sasa juu ni mfano, swali inakuwa na utaweza kunijulisha kweli na tafsiri yake. Twende sasa msomaji.
We Danieli sasa anatafsiri.
Sasa Danieli ameanza si ameulizwa swali, unaweza nijulisha, na pia nyinyi mnajiuliza swali, basi huo mfano mtaweza tujulisha na tafsiri yake. Twende, Danieli anasemanga aje?
Wewe e mfalme,
Sasa wewe mfalme, kulingana na mfano huu,
u mfalme wa mafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utakatifu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege ya angani, amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
ndio ndio
Wewe mfalme, e kichwa cha dhahabu.
wewe mfalme. Kumbe kichwa cha dhahabu kisimamia nani?
Nebukadneza,
Kumbe hiyo sanamu, hiyo kichwa yenye ilikuwa juu ilikuwa inatuhubiria ni nani?
Nebukadneza,
Sasa ukiona sanamu na uone kichwa juu, unajuanga huyo ni nani?
Nebukadneza,
Twende pole. Sasa tumeelewana, kichwa ya sanamu juu ilikuwa ni nini?
Nebukadneza.
Na anga sanamu tulisoma ilikuwa ya madini mbalimbali.
Mbalimbali,
Kichwa ilikuwa dhahabu, kifua ilikuwa nini?
silver,
Kiuno
silver, bronze,
shaba. Shaba kwa Kiswahili. Miguu chuma, chini ilikuwa imechanganyikana na nini?
chuma, clay,
Hata ukiangalia wanariadha wakienda kubishana, namba 1 anapewa nini?
gold, silver, bronze,
Namba 2, namba 3, namba 4 atapewa pesa, ndio nasikia ni chuma. Yaani Mungu anatumia mfano wenye hata hauhitaji kutumia akili nyingi sana. Mungu amekusudia watu wake waelewe na waende mbinguni. Yesu akirudi anawahitaji. Hizi shughuli mnang'eng'ana nazo sio zenye zimekufanya ukae dunia hii. Mungu alitaka mwanadamu aishi maisha ya milele, lakini kwa ajili ya dhambi imeharibu. Tunafikiria dunia hii umezaliwa tu uokoke umuone Yesu akirudi. Maana hata wewe piga hesabu yako rahisi. Ukisoma Zaburi 90 mstari wa 10 inasema siku za mwanadamu ni miaka ngapi? 70. Wewe piga hesabu, ukiwa na miaka 30 uzae watoto ndio wamalize kusoma, utakuwa na ngapi? Ndio wajue kujitegemea.
around 50.
55.
55 to 60. Ukipiga hapo, tafuta watu wa 55 to 60, kuna kitu inamsumbua. Akuangi sawa. Wengi wao 90% ni wagonjwa, kama umwangi na tumbo, kama akatazwa kula sukari, kama yani tabu zimejaa dunia hii.
Hakuna ugonjwa ya sukari, pressure
Yani waite pahali wapime, dawa itakosa. Ni venye wanatembea tu, tufanyeje? Wacha tuvumilie na shida zetu, venye kutaharibikia kuharibikie. Ni wagonjwa. Kwa nini? Mungu amekusudia wasome neno lake, wamwamini, akirudi waende mbinguni. Maana Mungu ashawaandalia ufalme ambayo inahitajika muingie. Hata uking'ang'ania ujenge haya manyumba makubwa, ukatae kutafuta neno la Mungu, na kuhakikishia hiyo ni kama mali ya serikali tu, itaenda tu. Wewe utazikwa kwa kaburi sehemu na ya maskini. Chenye utafanyiwa kikubwa, sanduku lako huenda likawa la heshima, lakini halikupei pumzi. Wewe unalala huko, maskini analala huko. Na ndio matanga yako watu watakula chakula kingi kuliko cha maskini. Kwa nini? Ulikuwa na vingi, lazima tukule tumalize. Watakula, watakuzika, wewe utapotelea. Wakiona hata hiyo kaburi ndio usirudi kuwasumbua, wakikula wanaweka paka tiles. Ya maskini hata akirudi hakuwa na kitu, wanaweka mchanga tu. Yako itafunikwa vizuri. Na kama ni watafunika ndio uende ukiendanga kabisa. Wanajua umeenda, dunia si yako, dunia ni ya kumtafuta Mungu. Masomo Kenya, enda usome historia ya Kenya. Wenye walileta masomo Kenya walikuwa ni wamishonari wa neno la Mungu. Ndio walileta masomo Kenya. Watu walikuwa wanaenda kusoma ndio wajue kusoma Biblia. Lakini siku hizi wanasomanga ndio wakuwe nani? Unasikia daktari, pilot, sijui nini. Mwisho mmesoma mmemaliza, kazi iko wapi? Sasa saa hii ni bangi, bangi kubwa ndio unavuta. Mwenye alikusomesha anashindwa atakupeleka wapi? Sasa mnapiga bangi juu mlisoma mkasahau chenye watu walikuwa wasome. Kama ungesoma na unasoma pamoja na Biblia, hata ukimaliza utajua cha kufanya. Maana Mungu anabariki kila kitu, atakujenga kiakili, kimaisha na utaelewa penye unaenda. Lakini wewe ng'eng'ana na elimu, ng'eng'ana, utakuwa profesa wa kukojoa mbele ya wanawake, maana haukujua masomo ililetewa nani. Sasa tumeambiwa mfalme ndio kichwa nini?
ya dhahabu
Kichwa cha dhahabu ni nani?
ni Nebukadneza
Tumebaki na kifua, tunateremka polepole, si ni kweli?
kabisa
Twende sasa polepole. Haya, haya, twende pale, inasema nini? Ehe, wacha tusonge chini sasa. Kumbe kichwa ulikuwa ni ufalme upi?
wa Babeli.
Ndio tunaambia watu wachaneni shughuli nyingi, someni neno la Mungu mtapata faida. Neno la Mungu ndio lina faida, na katika Mungu ukisoma utaepuka manabii wa uongo na wakora wengine wote, utakuwa unajua. Na juu hiki kichwa kilisimamia Nebukadneza, ningependa nikiongelee kidogo. Tukienda Nebukadneza 3, Danieli 3, Nebukadneza alitaka kupingana nayo hadi akaleta nini? Sanamu kubwa yenye imejaa nini? Dhahabu tupu. Hebu nisomee hapo 3 anzia penyewe.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhira 60
Ehe. Tena ya kutaka kupingana na Mungu ndio unasikia urefu wake ukakuwa 66 tira 60,
na upana wake dhira 6.
huku imeenda 60, huku imeenda 6, twende.
Akaisimamisha katika uwanja wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Ehe. Ndio. Sasa hapa Nebukadneza aliona hii ndoto akataka kuibadili isiwe, na akaisimamisha, ndiye akataka watu wa Iabu, yeye akaunda ya dhahabu tupu, yote ikuwe dhahabu.
Badilisha yote.
Lakini tuendelee hapo hapo mbio mbio, msomaji.
Basi Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi.
Hawa ni akina nani wanaleta mashitaka?
Wale Wakaldayo na waganga na wachawi
Na ukumbuke maswali ilifanya nini huko?
iliwalemea.
Walileta mtihani wakashindwa kujibu, lakini hapa kazi yao ni mashtaka. Twende.
Wakajibu akamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme uishi milele.
Sasa wanaanza kutumia lugha ya Danieli, ya mfalme uishi milele.
Wewe e mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
Ndio.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao.
Ndio.
Wako Wayahudi.
Sasa hawa badala wakumbuke waliwaokoa kwa hii sanamu, wakatoa tafsiri. Nebukadneza hii sanamu ambayo ameisimamisha ni yenye walishindwa kutoa jibu. Sasa saa hizi wanapeleka mashtaka. Wako Wayahudi ambao wamekataa kuifanya nini?
Wako Wayahudi kadha wa kadha ulioweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach, Meshach na Abednego.
Ndio.
Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Ndio. Kwanza hawa ndio Wakristo wa kweli, hawaogopi, hawasumbuki na mfalme. Yeye amepewa tafsiri na yeye akafanya kinyume, akachonga sanamu yenye haina hizo madini mengine, ili juu aliambiwa ni wafalme wengine watakuwa wanakuja. Sasa yeye akataka apinge, lakini alipotaka kupinga kwa sanamu ya pili yake mwenyewe, alitaka watu wa Mungu wafanye nini? Wamtii, waiabudu.
Aiabudu.
Lakini watu wa Mungu straight walimwambia, we mfalme, hiyo vitu unaongea hiyo ni ya kwako, hatuna time na wewe kufundishana mambo kama hiyo. Tuendelee msomaji.
Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego.
Ndio, ndio, ndio,
Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme.
ndio,
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
ndio, ndio,
Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha, ni vyema.
Ndio,
Bali msipoisujudia mtatupwa sasa hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Unajua wachungaji wengi wanasemanga tu, oh, Nebukadneza nani Danieli na Shadraka walitupwa ndani ya nini?
Tanuru ya moto
Pia mimi ndiye shiriki kwa makanisa kama haya, walinihubiria hapo tu. Mimi nijuangu ukiongelea Danieli, waongelea habari za kutupwa ndani ya tundu la simba na ndani ya moto. Nilikuwa najua Danieli, lakini hiyo ni chenye kilitokea kwa yenye alikuwa yanaendelea.
inaitwa introduction.
Sasa hiyo haufai kuongelea tu hiyo ya moto. Kuna main yenye ilifaa tufundishwe, hatukufundishwa. Maana pia mimi niliingia kwa kanisa la Panda Mbegu, ndio nikiona ndugu zangu najua huenda pia nao, huenda bahati mbaya umedanganywa ukaingia kwa kanisa la Panda Mbegu, ndio nakusaidia mapema mapema. Kama unaingia kwa Panda Mbegu huko ndio unasikia tu shangwe shangwe, huko wanaimbanga yawe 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 kwa wamama.
Yawe yawe yawe
Sasa ukisikia hivyo unajiuliza swali, kelele ngoja. Sasa ukisikia mambo ya yawe yawe, na Mungu anasemaga tumuimbie kwa njia gani?
kwa akili.
Sasa hebu tujaribu kuimba kwa akili. Mungu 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 Mungu, Mungu Mungu.
Mungu, e Mungu, e Mungu,
Enda uimbie uhuru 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 uhuru, uone kama hautatupwa ndani. Sasa Mungu anaimbiwa vitu zenye hazieleweki. Nebukadneza alijaribu, akajaribu, akawashika, aliwaambia lazima waiabudie nini? Sanamu.
amu
Lakini wakamwambia sisi hatuna time ya mjadala kama huo. Wewe kama umeamua kututupa ndani ya moto, tutupe. Mungu akituokoa ni sawa, asipotuokoa ni sawa.
sawa.
Akawatupa ndani ya moto. Yesu alipatikana pale, akawaokoa, wakaweza kutoka.
Hawakupotelea ndani. Nebukadneza alipoangalia akaona mtu wa nne ndani, akawaambia ondokeni, mfanye nini? Muje nje. Maaskari waliowatupa walifanya nini?
Walimezwa na moto.
Huo moto uliwakula. Sasa hii wahubiri wengi wanajua hii wanajua, ndio wakwambie hiyo. Sasa hii moto watakwambia majaribu ya dunia, ukisimama na Mungu na umsimamishie sadaka atakuondoa katika moto. Hiyo sasa ndio utaenda kuambiwa. Lakini hawa ni watu walisimama na kweli. Bana uambiwe ukisimama na kweli ya Biblia Mungu atakuokoa kwenye kumewaka. Lakini wao watakwambia ni usimamishe sadaka, na ndio wamejaa. Lakini tunaenda sasa hapo, hiyo sanamu ikazaa chenye kilizaa. Lakini Nebukadneza aliweka amri na kubali ya kuwa Mungu wa Danieli na Shadraka ndio Mungu wa kweli, aabudiwe huyo.
Kwa kweli,
Sasa sanamu yake ikawa, alijaribu kubishana naye lakini imekosa Haya, sasa kumbe hii sanamu hii tunaongelea, naomba muwe wasikifu wazuri, maana penye tunaenda kitaeleweka.
maana
Kumbe hii sanamu kichwa ilisimamia nini?
dhahabu.
Na kifua. Sasa twende kifua. Kifua ya hiyo sanamu ilikuwa inafundisha watu nini? Twende msomaji.
2:39 kitabu ni cha Danieli.
Hiyo sanamu ilisimamia nini?
Na baada ya zamani zako
Baada ya ufalme wako wewe Nebukadneza,
utainuka ufalme mwingine mdogo
kumbe kuna ufalme mwingine utaku.
utakuja
Kumbe hii sanamu ilikuwa inasimamia ufalme wa nini?
wa pili after Nebuchadnezzar,
Ufalme wa pili wenye ulikuja baada ya Nebukadneza ulikuwa wakina nani?
wa Median and the Persian.
Kijana ya Nebukadneza aliyeitwa Belshaza, kuna maneno alitumia vikombe za Mungu vitakatifu. Kuna maneno yaliandikwa mene mene peteli keresi. Yalipoandikwa hivyo ndio ufalme wake uliisha, ukachukuliwa na akina nani? Soma msomaji.
Belshaza mfalme alifanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao.
Ndio, ndio,
Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo
ndio, ndio.